Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid wajhi wahdi qalbi bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darasa yetu ya mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim, ikiwa leo tuko katika mfano wa saba ambao kwamba ni aya ya 266 katika Suratul Baqara, ikiwa ni mwendelezo wa mifano ambao kwamba tumeizungumza nyuma katika masuala ya sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ayawaddu ahadukum, je, yuwapenda mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin, kwamba awe analo yeye shamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena amezungumzia masala ya nini? Shamba. Na japokuwa shamba lina lugha tofauti tofauti katika lugha ya Kiarabu, japokuwa kama ilivyozoeleka tukisikia janna katika Al-Qur'anul Karim, janna ambayo kwamba huwa yaketi katika akili zetu ni janna ile ya peponi, kwamba katika akhera kuna janna ambayo kwamba ni pepo ina milango minane, wa hakadha wa hakadha. Lakini pia janna katika Al-Qur'anul Karim imekuja pia katika kuzungumzia masala ya shamba. Mfano ukiangalia katika Suratul Isra imetajwa au takuna lahu janna, imetajwa pia katika Suratul Kahfi, wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn. Na ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza masala ya mashamba. Lakini pia ukilizungumzia shamba, shamba huwa hususan katika maisha yetu haya, tukilizungumzia shamba la duniani, shamba la duniani huwa pia ni katika sampuli za investment. Ukigundua tangu juzi tuzungumza masala kuinvest, kuinvest, kuinvest. Na shamba pia ni katika sampuli za nini? Investment. Huwezi kuwa na shamba ukatarajia shamba hili litoe mazao kama lile shamba ambalo kwamba iko twalizungumzia jana, faatat ukulaha dhifain, kwamba shamba kama lile litoe mazao mara mbili bila ya kuwa na investment katika shamba kama lile. Ni lazima kutanunuliwa kwa fertilizer, sio umeinvest. Ni lazima ikiwa ni shamba kubwa kupatikaniwe trakta itiwe na mafuta, investment. Ni lazima kuwe na wafanyikazi wa kulima lile shamba, investment.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akilizungumzia hili shamba, asema ayawaddu ahadukum, hivi je, yuwapenda yuwatamani mmoja wenu, masala ya kutamani awe analo yeye shamba, shamba kama hili, min nakhilin, kutokamana na mitende, sio? Kisha wa a'nabi, na zabibu. Kwa nini mitende kisha zabibu? Nataka tuangalie mfano makini. Ukizungumzia mtende, mtende una ukulima wake, na ukizungumzia zabibu, zabibu zina ukulima wake. Lakini suala la kuja kujiuliza kati ya ukulima wa mitende na ukulima wa mizabibu grapes, ukulima gani ambao kwamba uko ghali sana? Kupanda tende ama kupanda zabibu? Grapes. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shamba kama hili min nakhili, kwanza lina nini? Mitende. Katika masala ya investment kuna investment sampuli mbili, kwa wale ambao kwamba wajua masala financial education na vitu vingine. Kuna secured investment, sio? Kisha kuna a risky investment. Kuna investment ambayo wafanya ambayo kwamba wajua haina shaka hii nitapata walau kidogo, kama ile tulizungumza jana, fa in lam yusibha wabilun fatalle, hata investment kama ile haikutoka kama unavyotaka wewe, lakini fatalle, utapata yale marasharasha, walau faida kidogo itatoka, japokuwa si ile faida kubwa ambayo kwamba ilikuwa waitegemea wewe, lakini faida imepatikana, haikupatikana? Imepatikana. Na kitu muhimu katika masala ya invest, wa watafuta nini? Riba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia mitende. Mitende ni secured investment. Kuna baadhi ya investment ukifanya utapata tu hadhire, hata ikiwa faatat ukulaha dhi'fain, hukupata hiyo, lakini fa in lam yusibha wabilun fatal, walau ulifanya investment yako haikutoka exactly ile faida ambayo kwamba ilikuwa waitegemea, lakini ulipata faida walau ni kidogo, haukupata hasara katika ile investment yako. Ama ukija ukizungumzia sasa min nakhilin wa a'nabin, ukizungumzia grapes, zabibu, hii ni a risky investment. Umeenda kuinvest mahali ambapo kwamba we mwenyewe una shaka shaka, hapa kuna kupata na kuna kufanya nini, kukosa. Lakini kipindi tukiwa shuleni kule, ikiwa twasoma business studies, katika vitu ambavyo kwa tukifundishwa ambao siku zote katika biashara, kwanza anza na ile secured investment, kwa sababu faida itapatikana. Utaiongeza, utaongeza, ukipata faida wa invest tena, ukipata faida wa invest tena, kwa vile faida wabakia nayo, lakini ile rasilimali, ile investment yako yarudi, si ndivyo? Kwa hiyo ile biashara yako ambayo kwamba ulianza kwa investment kidogo, ghafla imekuja imekuwa ni biashara kubwa. Hadhire, baada ya kuwa ni biashara kubwa, pesa iko sasa. Hapo kwa kutumia ile pesa ndo waanza kutafuta hizo risky investment, kuinvest sehemu zingine. Kwa hivyo hizi investment zingine huwa hazikutii wasiwasi, kwa sababu hata huku kukifeli, kuna hii biashara ambayo kwamba ulianza nayo na ishakuwa, sijui mwanielewa hadhire. Na ndio maana utaona masala ya kupanda zabibu bure, umepanda tu shamba la zabibu ni ghali, kwa sababu zabibu zenyewe kwanza zataka watu wakulima maalum, manake mpaka zidungiwe vile vijiti ndo zile vineyard zipate kufanya nini, kuzunguka katika kile kijiti, sio ndo zije. Jamani, nazungumza inaeleweka. Tushaona vile grapes za pando Umeelewa vizuri? Mpaka kuwe kumedungwa baadhi ya vigongo fulani, kisha ndio ipandwe, iwe kije kiangaliwa, yataka kuwa trimmed, yale majani ambayo kwamba yanawidha ama yameliwa liwa na wadudu, yatakana yakatwe ili yapate kudhuru. Ona ina kazi. Kando na hivyo, mzabibu ni mmea mwingine ambao kwamba ni dhaifu sana. Lau utakuja upepo utafanya nini? Takwenda taangusha vile vijiti, tafanya nini? Na ukizungumzia zabibu, tusisahau wanaoelezwa masala haya Waarabu, Na Waarabu ukulima wao ulikuwa ni ukulima nini? Zabibu au mitende? Mitende. Kwa hiyo wakati ule kupata zabibu ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kwanza mzabibu wenyewe kuupanda ni ghali, wataka gharama. Bimaana baada ya gharama zile kuja kuuza zile zabibu zitakuwa expensive ama zitakuwa cheap? Zitakuwa expensive. Na ndio maana utaona wanaokula zabibu, hata tukitizama katika zile movie za zamani, wanaokula zabibu huwa ni wale wafalme ama ni wale pizza. Katika zile movie za zamani utaona wale wafalme ndio ambao kwamba huwa wana zabibu katika kama ya glasi, dhahabu au katika meza. Wale peasants kule watakula tu mikate na mabofulo na supu hadhire. Kwa hivyo zabibu, kisha zitakuja zitatengenezewa wine, ambayo kwamba hichi pia ilikuwa ni kinywaji cha wale watu wa juu, si kinywaji cha watu gani wa chini. Lakini Waarabu kipindi walipokuwa wakitaka kupanda zabibu, walikuwa wakipanda mitende kwanza, hadhire, kisha katikati ya ile mitende ndo walikuwa wakipanda zabibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata ukija upepo mkali, ile mitende ndo ambao kwamba uchukua upepo mwingi. Upepo ambao kwamba utakuja kuzipata zile zabibu ni upepo ambao kwamba hautozidhuru. Kwa hivyo kwa kupitia ile risk investment, kwanza ilizungukwa na nini? Secured investment. Twenda pamoja? Mfano, utamwona mtu ameanza biashara yake, tujalie huku ngumu sana, lakini tupige mfano huu ndo wajua sisi aghlabia hufuatilia sana mambo ya wazungu. Siku zote mtakao watu kuelewe, piga mifano yake ya wazungu. Burger place vile vile kwamba mtu auza baga zake nini, hakuna hata mahali pa kuketi, ni uje upange foleni upewe baga yako, faala dunia sana, uendelee kutembea, utakwenda kula nyumbani, utaenda barabarani, yeye hataki kujua. Lakini ile biashara yeye ndo amepanga iwe vile baada ya miaka 20. La, wakati yuwafanye ile biashara hadhire, akili yake amwambia inshallah nitakuja kuwa na hoteli yangu, sitozunguka tena magari kufanya nini, kuuzia watu. Inshallah nitakuja kuwa na hoteli, nitakuwa nauza baga. Je, hiyo hoteli itakuwa yauza baga peke yake? Akishakuwa na hoteli ataongeza baadhi ya vitu. Je, itakuwa watu watakuja kusimama tena? La, kutakuwa kuna viti. Biashara ikinoga zaidi atakuja kufanya nini? Pengine atatengeneza na holi, watu waje wafanye maharusi yao, si inaeleweka? Akishatengeza holi atakuja tengeneza kiwanja au sehemu ya watoto kucheza, watu wa holini na harusi zao, wale watoto ina sehemu ya kucheza. Umeona hiyo investment? Lakini utaona alianza na investment nyingine ambayo kwamba imekuwa ni sababu ya kutengeneza haya mengine. Suala litakuja, hajaanza na masala ya kuuza baga wala nini wala nini. Amekuja tu ametengeneza holi tu, holi tu. Je, ile holi itakuwa ni yenye kumtilia pesa kila siku? Kwa hivyo ile holi ni a risky investment. Maanake hata harusi zenyewe zina msimu. Lakini mimi nina hoteli yangu, nauza chakula, nauza nini, nauza nini, holi ipo. Waje wasije katika holi, biashara yaenda yendi yaenda, na ile kule ni biashara, si biashara. Kwa hivyo kwa kupitia hiki alichokifanya, imekuwa hichi cha huku kimezungukwa na biashara hii, si inaeleweka? Maanake the more watu wanakuja katika hoteli kama ile, ndo the more you are Yuinadi ile biashara yake, by the way I have a hall, hivyo, by the way I have this kind of service, by the way. So tuona tukienda katika sehemu tuona wanafanya biashara zile service zao zingine. Utaona mfano siku hizi nimeona hata katika magereji ama zile showroom za magari huwa kuna mahoteli. Sehemu ya kwenda car wash, kuna baadhi ya car wash kuosha gari yako kuna nini? Kuna hoteli. Magari yataoshwa kila siku, si ndivyo? Si ni biashara kila siku, watu huosha magari kila siku, si ndivyo? Na hoteli, mtu akija kuosha gari yake pale, wengine huwa hawaondoki, wafanye nini? Wakaekewa alternative kwamba bana, njoo pata kikombe cha chai, pata angalau na dona, biashara yaende, inaeleka. Kwa hivyo hawa yao kwanza ikawa waizungushia nini? Na utaona katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza kuhusu hao watu wawili wenye mashamba, angalia lugha aliyotumia, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin, kisha wahafafnahuma binakhli, kwamba huyu mmoja alipokuwa ana shamba la nini, la mizabibu, min a'nabin, sio, wahafafnahuma binakhlin, wote wawili hawa katika akili waliotumia mizabibu yao walizungushia nini? Tende. Sinaeleweka? Kwa sababu mtende ni mti mgumu sana, kwamba hupitia dhiki zote za hali ya anga, isinyeshe, wamea au wamea, kupiga upepo usipige upepo, waendelea kumea au mea. Kwa lugha nyingine kama minazi kule Mombasa, ushamwona mtu ampanda minazi alafu yuang'ang'ana na irrigation, ushamwona shaka. Kwa hivyo utaona ile secured investment, Napanda itamea, itamea na nazi zitatoa hazitatoa, na zitanunuliwa hazinunuliwi. Kisha mnazi wote, hata ile mataga yake, hata ile branch yake, yote ni biashara. Tofauti na mtu ambaye kwamba ana shamba la tomato, huwa ana balaa, atakana apate pesticides, apate nini, afanye nini, hadhire. Lakini ana shamba lake la tomato, ana shamba lake la minazi. Hata tomato zisipofanya bado maisha yake yaenda hayaendi, kwa sababu ana investment ambayo kwamba iko very secure. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia haya, asema ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna, awe analo yeye shamba, analo yeye bustani. Bustani kama hili min nakhili, lina mitende. Nataka tuvute taswira zetu katika masala ya kibiashara, ndio tutaelewa mfano huu. Kwa Mwenyezi Mungu amzungumzia mtu ambaye kwamba mambo yake yako sawa, yametiki, Ana biashara zake ambazo kwamba liwe liwalo za mtilia nini? Pesa, sawa. Kisha wa a'nabi, kisha ana yeye biashara zingine ambazo kwamba ni zile risky investment ambazo kwamba zamtilia nini? Je, ukimwona mtu shakisa ambaye kwamba ana makampuni yake makubwa anamtilia pesa, kisha ana vibiashara vidogo vidogo vinavyomtilia pesa, huyu mwenzako katika masala ya mali, tajiri huyu. Kisha angalia Allah tabaraka wa taala asema tajri min tahtiha al-anhar, chini ya bustani kama hili ambalo kwamba lina mitende lina zabibu, chini yake kwapita mto. Hadhire, jana tulizungumza masala ya land, tukasema the more land inakuwa juu, the more estimated value yake ya wapi juu. The more land inakuwa chini, the more estimated value yake inakuwa low. Masala ya kibiashara. Unajua haya mambo lazima watu wakiketi wayajue isa. Hii Uislamu si masala qala Rasulullah qala Allah. Uislamu pia masala ya kujua masala haya, wala tansa nasibaka minad dunya. Wakati mwingine ukikaa haya mambo ya juu, zijue biashara, jua masala kama haya atakusaidia. Mtu asiseme Msikitini wasozungumza masala tauhidi, la ilaha illallah, wakito ndo Qur'ani inavyozungumza. Kwani Qur'ani kuja na la ilaha illallah peke yake? Wajua watu wengine hubeba Uislamu kwamba ni la ilaha illallah, kufuga ndevu, kuwa mkali. Uislamu unatufundisha mpaka biashara ya jamaa. Hebu angalia Mwenyezi Mungu asema mtu kama huyu baada ya kuwa na shamba lake hili chini kwa pita nini? Sheikh Isa, ardhi ambayo kwamba umesikia chini yake kwa pita mto. Tafsiri ardhi kwa juu. Iko wapi? Iko juu. Tulizungumza jana ardhi ambayo kwamba iko juu na value yake kwa. Kwa hivyo tushajua mwenye hili shamba ni mtu ambaye kwamba mambo yake mazuri. Hadhir. Suala lingine, wasemaje ardhi ambayo kwamba iko juu ambayo kwamba haina waterfront? Sikuzungumzia hata masala river ikakama waterfront, na ardhi ambayo kwamba iko juu lakini ina waterfront, tujalie iko na waterfall. Ardhi gani value yake iko juu? Hii ambayo kwamba haina waterfall na waterfront, ama hii ambayo kwamba ina waterfall? Tunajua tunafahamu waterfront na waterfall gani value yake iko juu? Kwa mamilioni hapo ni hii. Mtu amejenga nyumba yake sehemu ya juu, kisha ina bonge moja ya driveway. Ukifika pale mbele imegawanyika ile driveway, kuna waterfront. Ukitizama kando ya nyumba ana shamba lake min nakhili wa a'nab, lakini kuna waterfall ambayo hii waterfall tajri min tahtiha anhar. Baada ya yale maji kushuka, kuna kama sampuli ya mtu ambao kwamba wapita katika ile shamba lake. Jamani, sina ndo mambo hapo kwamba mwanadamu yapenda. Yaani tuzungumza hapa, mimi naizungumza na nyinyi mnaisikiza, sote twasikia raha na hao majumba hatuna. Lakini kwa kuzungumza tu kila mtu ashakuta taswira. Nilipotaja masala drive, kila mtu ya salam, ndo mambo yenyewe sasa. Si ndivyo? Mwanadamu amejengeka kupenda haya mambo. Na ndio maana utaona hata ukizungumzia masala ya watu kwenda vacation, watu kwenda kujipumbaza, watu kwenda kustarehe, ushasikia mtu aenda vacation Turkana? Anajua nina vacation yangu, au Marsabit. Na utakwenda wapi? Mombasa. Kwa nini? Na bahari, kuko green. Atakwenda wapi? Atakwenda uplands huko mashambani, sio? Hata watu siujenga majumba yao ya maana wapi? Mashambani, ma cottage. Hizi cottage hujengwa wapi jamani? Sehemu kuko green. Kwa sababu gani? Mwanadamu apenda ujani, mwanadamu apenda kuona maji. Hadhir, ndio maana utaona hata sehemu zingine tumewekewa maji huku kwa Eldoret na ukienda utapata watu wamkusanyika kwenye maji waangalia maji yakifanya basi tu, mtu mzima na ndevu zake amesimama tizama maji, kisha na atapigwa na picha. Si mwayaona mambo, unaona mimi jamaa si hapo kwa sababu mwanadamu yapenda haya, sinaeleweka vile. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba huyu mwanadamu, kila mwanadamu anapozidi kupanda juu, badala ya yeye kuyafurahikia yale maisha ufika mahali akatoka nayo. Hadho hujamsikia mtu akwambia hii gari ya maana hii gari bana chokesha bana, gari kubwa sana kwangu nataka nitafute ki Mazda Demio changu. Amwangalia toka huko tuje huko, watu ambao kutoka huko uje. Mtu akwambia bana, hii mansion ambayo kwamba ninayo naiona imekuwa kwa sababu wenye kusema wasema huko juu huko it's lonely. Okay. The more wapanda juu, the more wazidi kuwa lonely. Sawa? The more Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukufungulia maisha yako, the more ambapo kwamba kuna zile genuine relationships ambazo kwamba ulikuwa nazo za katika. Hadhire. Kwa hivyo the more wapanda juu, the more wa lonely. Yafika mahali una nyumba kubwa, Ambapo kwamba pengine waweza maliza mwezi mzima, kuna baadhi ya vyumba hujawahi kuvipitia, ile nyumba baadaye huja kufanya kukuchokesha. Kaja kwambia mtu, nataka nitafute ki apartment changu hivi 4 bedroom, 5 bedroom. Sasa wewe umwangalia, sio katoke huku kwenye ma apartment tuje huku kwenye ma mansion. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ayawaddu ahadukum, amzungumzia mtu mmoja hivi, yuwapenda mmoja wenu? Angalia mfano mwingine, mwanafunzi ambaye kwamba yuko shuleni, kila akitoka shuleni na bagi lake atembea town, akiona ile magorofa sijui KVDA sijui nini, magorofa yana glasi, watu katika kazi zao kule juu za ofisini, yule mwanafunzi yatamani hatamani? Yatamani, bana, nitakimaliza skuli ndio kazi ya kufanya, nifanye kazi kwenye ofisi yangu ambapo kwamba glasi tu, ninavaa kadi yangu hapo, kila ninapokwenda kuingia I'm just swiping. Si ndio mambo jamani mwayataka haya? Lakini na yule alokuwa ameketi pale katika big office computer, yuwaona kule chini mkipita, sio? Yuamwangalia yule mwanafunzi na bagi lake, asema tamani na mimi ningerudi nikawa mdogo kama yule, kwa sababu pengine responsibilities, ana majukumu mingi yamemchokesha. Hadhira yuwatamani hiyo freedom ya kuwa ni mdogo mwanafunzi ambaye kwamba yuwapangiwa. Sasa imekuwa yeye ndo ambaye kwamba yuwapanga, huyu yuwatamani huku na huyu yuwatamani. Hujasikia mmoja kwambia heri nilie kwenye Range Rover kuliko nicheke kwenye bodaboda. Ushasikia lugha? Lakini yule aliyokuwa kwenye Range Rover yuwatamani hiyo furaha aliyokuwa nao mwenye nini? Mtu ana magari yote haya bwana. Si kila unayemuona amepiga picha ameiposti katika Instagram, yuko Paris, yuko Dubai, yuko wapi, ameketi having his or her favorite ice cream, ame katika hoteli yake amepiga. Usidhani ana raha. Si kila mtu ambaye kwamba yuko pale ana raha. Hujasikia wale wenye kuketiketi na watu wenye senti, hujamsikia mtu akwambia last vacation nakwenda Dubai lakini hata siku enjoy. Alafu kuna wewe hata Malindi hujafika kwa huja enjoy. Sasa tamani angalau nisifike Dubai, mpande tu hiyo ndege, sio? Kumbe wewe upanda business class, first class. Umefika pale umekwenda Dubai, umemaliza, kwa kwamba hata siku enjoy. Yaani nasikia tu Disemba hii nishikae tu hapa nyumbani, nakwenda Dubai hakuna kitu. Ayawaddu ahadukum. Kwa sababu ikiwa huna watamani, lakini ukipata hadhire kama sasa ukimuuliza kijana vipi watakafutari upikiwe biriani, akwambia mambo yenyewe hayo, sio? Je, leo biriani, kesho biriani, kesho kutwa biriani, siku ya nne biriani, wiki nzima biriani, utasema nini? Bana. Sasa waja mzungumzia mtu ambaye kwa maftari yake kila siku ugali managu, wamwambia bana nachoka biriani, wakuchukuliaje? Mambo tunayotaka sisi hayo. Wewe wasema kwamba umefanya nini? Ayawaddu ahadukum. Je, hivi yuwapenda mmoja wenu? Allah uliza. Jibu ni lipi? Kila mtu afanye nini? Yuwapenda antakuna lahu jannatun min nakhili wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar. Kisha Mwenyezi Mungu asema lahu fiha min kulli thamarat. Kisha si masala ya nakhil wa a'nab peke yake, lahu fiha min kulli thamarat, shamba kama hili lina kila sampuli ya matunda. Hadhire, nitaka tu underline hili neno thamarat ambalo kwamba ni matunda. Hatujasikia watu wakishafika katika peak of their life, mtu yakwambia I'm enjoying the fruit of my labor. Si ndio lugha ambayo kwamba inatumika? Ndivyo Qur'ani ilivyosema. Hatujasikia mtu asema acha bana mketi bana nile matunda ya jasho langu. Mbona huwa asemi nile kitu chingine ataja matunda?
Mwenyezi Mungu asema lahu fiha min kulli athamarat. Allah ajaribu kutupigia picha kwamba huyu bwana ambaye kwamba analo ili shamba, ile nafasi ama ile level ambayo kwamba amefikia katika maisha yake, hana wasiwasi wowote, amefikia mahali wala matunda ya jasho lake. Kwani shamba huwa ni shamba tu bila mtu kupata tabu? Ni lazima ung'ang'ane, ung'ang'ane, ung'ang'ane mpaka ije fikie iwe ni shamba kubwa. Sasa turudi katika masala ya sadaka. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali ish? Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ni mfano wa mtu mwenye kutoa sadaka, amepanda tembe moja ikazaa mti mmoja wenye masuke saba. Katika kila suke kuna tembe ngapi? 100. Kwa hivyo kwa tembe moja sasa ana tembe ngapi? 700. Katika zile tembe 700 akachukua tembe nyingine akapanda. Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo kila na akipata bahati ile faatat ukulaha dhifain, badala ya 700 ikatoa ngapi? 1400. Hadhire, kadri anapopanda lile shamba la panuka halipanuki. Kwa alianza na nakhil, sio? Akasema acha mfanye a'nab, kisha Mwenyezi Mungu asema lahu fiha min kulli thamarat. Kwa hivyo sasa ana shamba kubwa, lakini tusisahau kuna watu wenye mashamba sampuli ngapi? Mbili. Kuna mtu ambaye kwamba ana shamba birabuatin, liko juu. Na katika mfano wa leo Allah tabaraka wa taala tuambie, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha. Kwa vile shamba tumesema liko wapi? Liko juu. Kwa hivyo na kuna yule ambaye kwamba birabwatin, katika aya tuliyozungumza jana, kamathali jannatin birabwatin, shamba lake liko wapi naye? Juu. Na kuna yule ambaye kwamba ana shamba ambalo kwamba liko chini, ambalo kwamba liko katika nini? Safwan, fihi turabe fa asabahu wabilun, sio fatarakaha swalda. Kwa hivyo kuna mtu ambaye kwamba ana shamba litakuja kutoa mazao na kuna mtu ambaye kwamba ana shamba ambalo kwamba halijatoa mazao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza huyu mwingine ambaye kwamba sasa walahu fiha min kulli athamarat, shamba lake liko sawa sawa, liko sehemu ya juu, lina mitende, lina zabibu, lina matunda ya kila aina, mambo yake yako sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa asabahu al-kibaru, lakini baada ya kuwa ameinvest, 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 ameng'ang'ana na maisha yake, amesave, amesave mpaka imefika mahali lahu fiha min kulli athamarat, kwa ile lugha now is the time for him kula ile fruit of his labor, athamarat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa asabahu alkibaru, ukampata yeye utu uzima, amekuwa mzee. Hadhire, amekuwa nini? Mzee. Tunajua maana kusema mtu amekuwa mzee. Je, mzee huenjoy matunda ya jasho lake? La, la. Kwa sababu gani? Sasa ana magari ya kila aina. Je, ana macho ya kuona aendeshe? Ana dude moja la mansion, ma stairs manini, ana nguvu za kupanda? So watu waone kuna zile electronic kama electric stairs ambao kwamba huwa apande tu akae ile stairs zipeleke. Wa asabahu alkibaru, ameng'ang'ana maisha yake yote, ameinvest huku, ameinvest kule, ameng'ang'ana. Allah asema wa asabahu tatizo.
Amepatwa na utu uzima, eh? Je, ana uwezo wa kula kila anachokitaka sasa? Hawezi. Anacho makuku manini, je, ana uwezo wa kula? Ana diabetes, ana cholesterol, ana high blood pressure. Hadhir, kwa amefikia katika piki ya maisha yake, janna yake iko vizuri, nakhil a'nab walahu fiha min kulli thamarat, ana anhar tajri, ana mito inayopita, mambo yake mazuri, lakini wa asabahu, si mwanielewa, umempata yeye utu uzima, haya yote ambayo kwamba anayo sasa hawezi tena kuyaenjoy, kwa lugha hiyo hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu asema walahu dhurriyatun du'afa, baada ya kuwa siku zote mtu baada ya kupanda katika maisha yake, kama tulivyotaja nyuma, zile relationship ambazo kwamba alikuwa anazo hana sasa, na zile relationship ambazo kwamba anazo hivi sasa zaitwa financial relationships, ama relationship ambazo kwamba zimesababishwa na success, kwamba wale waliokuzunguka wamekuzunguka kwa sababu ya senti zako. Lau zaondoka hizo senti na wao, ndio nikamwambia it's so lonely upstairs. Kule juu kuko lonely, hata majumba yako yale ma mansion manini, kisha kule juu kuna vyumba vingapi? Kimoja tu. Vyumba vingine vyote viko, lakini master bedroom iko wapi? Juu. Bedroom ina dude moja la sitting room, ina nini, ina mpaka sehemu ya gym, sijui na nini, lakini watu wangapi wanakuwa huko juu? Bedroom ya watu wangapi? Mmoja tu. It's so lonely. Twapenda sisi kwenda huko juu, lakini tufahamu huko juu utakwenda peke yako sha. Na wale wanaokuzunguka wewe wote wamekuzunguka wewe kwa kile ulichokuwa nacho. Kwa hivyo huyu mtu hivi sasa hamuamini mtu yoyote na mali zake. Kwa pamoja? Lakini wale ambao kwamba takanio awaamini ni watoto wake, damu yake. Ndio maana utaona sasa mtu katika zile kampuni zake he is the CEO, sio eh? Lakini sasa aenda aweka watoto wake, wewe utakuwa bosi wa kampuni hii, wewe utakuwa bosi wa kampuni ile, wewe utakuwa, sitaona. Lakini tatizo kando, kinachomfanya atoe majukumu kwa watoto wake, na angalia Allah asema dhurriya, na dhurriya haizungumzii watoto peke yake, imana watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa wajukuu wako, kila kilichozalika kutokamana na wewe chaitwa nini? Dhurriya, kizazi kwa lugha nyingine. Kilichomfanya hivi sasa yeye atoe janna yake ambayo kwamba ameing'ang'ania yeye mwenyewe, ameitengeneza from the start, aitoe kwa watoto wake ni alkibaru. Hana uwezo tena wa kukimbia huko, akimbie kule, hata akili ya finance akayehesabu kampuni hii imetoa kiasi hichi, kampuni kile imetoa, hana tena. Ndio maana utasikia kuna financial advisor, unasikia masala, yaani mtu katika senti zake amuajiri mtu aje amuadvise atumiaje pesa zake. Allahu akbar! Alafu kuna mimi na wewe 500 yako, wewe ndo financial advisor, hutaki kujua shekh hadhir. Hivi sasa hana ambaye kwamba yuamini, anawaamini watoto wake ndio ambao kwamba atakawape mamlaka. Kwa nini? Amekuwa mtu mzima. Lakini tatizo kando na utu uzima, hana nguvu kuzitumia mali zake, hana nguvu ya kutumia magari yake. Ingawa wajukuu waendesha magari ya nani? Ya babu yao. Hawajui hata linunuliwa vipi, hawajui hata maintenance yake ni vipi. Wao wanayaona tu yamepaka katika ile driveway tulioizungumza huko. Mzee amekuwa mtu mzima, hata nguvu ya kuaccelerate pia hana. Kina nani anaendesha? Dhuria. Tatizo Mwenyezi Mungu asema walahu dhurriyatun dhuafa. Baada ya kuwa yeye ameng'ang'ana na ile mali yake along'ang'ana kuitafuta na kuinvest sehemu tofauti tofauti, hivi sasa imekuwa ni janna ambayo kwamba iko sawa, walahu fiha min kulli athamarat, ni wakati wa yeye kuenjoy, hawezi. Lakini angalau kuna kitu ndani yake inasema, ah, Nawatafutilia watoto wangu. Kwani hivi sasa Sheikh Isa watafutilia kina nani? Watoto. Watafutia kina nani? Watoto. Sheikh Saidi, kila mtu anang'ang'ana watoto wangu, watoto wangu. Una nia ya kuwa na biashara kubwa ambayo kwamba itakuwa ya generate pesa, eh? Una nia ya kuwatengenezea maisha vizuri, wawe na makampuni, wawe huwafikiria hata wao na watoto wao, sio na wajukuu zangu, anataka niwe kizuizi cha umaskini katika familia. Kila mtu ndo nia yake, lakini mvuta taswira, umeng'ang'ana, Mwenyezi Mungu ametia baraka kweli, yamefika yale maisha, senti nini, kila kitu, lakini tatizo una dhurriyatu dhafa, una kizazi ambacho kwamba ni kinyonge, kizazi dhaifu. Na hii ina tafsiri nyingi. Katika tafsiri baadhi ya ulama wasema ile dhuria yako bado ni watoto wadogo, hawana uwezo wa kumiliki ile mali. Wengine wasema ile dhuria yako ni watoto wakubwa, lakini hawako machua. Hatuyaoni haya. Tuanze na tafsiri ya kwanza. Mtu ambaye kwamba ana mali nyingi lakini ana watoto wadogo na ameona hali yake kwamba anaelekea kufanya nini? Kufariki. Huwa ana stress. Stress ya kwanza, ninakuwa mtu mzima, ninang'ang'ana kutafuta haya yote, sina uwezo tena wa kuzitumia, na watoto wangu wadogo. Akili yake amwambia nini? Watakuja kupokonywa. Aidha na hao hao legal advisor, the legal team na kila kitu, hao hao hujawapa wabaya, si hao ndio wenye title deed, wao za tena kina nani? Za tena the legal team, sio? Si wao ndio kete nazo, wana hizo malizma nini za makampuni na ardhi, si wanazo wao. Wakiamua kupiga si watapiga. Kwa ameketi wafikiria, tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, anao watoto wakubwa lakini akili hawana, tumie lugha hiyo. Hatujaona sisi wazee wamefariki, watoto wakachukua kampuni wakaanza kupigana wao kwa wao, baada ya miezi 6 hamna kitu. Ameng'ang'ana kuitafuta janna, ameitengeneza, imenyooka, amekuwa mtu mzima, akasema basi watoto wangu shikeni, endelezeni, ije iwasaidie. Manake malengo yangu kung'ang'ana ilikuwa nyinyi, hii hapa kampuni hizi hapa, lakini imekuwa ni dhurriyatun dhuafa, wamechukua zile kampuni, baada ya muda kidogo wameziua. Haya yapo, haya yapo hadhir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kibar dhurriyatun dhuafa. Na ndio maana ninakumbuka, angalia zile Roman empires. Roman walikuwa wale Caesar wanaitwa hivyo, wale wafalme the Caesars, walikuwa wao wakizaa watoto wa kiume, na ufalme ilikuwa watoka from a Caesar to his son, hereditary kingdom. Lakini walikuwa wakiona baadhi ya watoto wao ambao kwamba takana waje wafalme walikuwa wako very weak, udhaifu. Si tutazama movie jamaa, unajua anazungumza mimi natoka kwenye filamu, si wadanganya. Walikuwa wakiona wale watoto wao madhaifu hufanya nini? Huangalia kuna ile process wanaoita knighthood, Kuna wale vijana ambao kwamba huja kuchukuliwa, wale vijana majenerali nini, wale soldiers ambao kwamba vijana vijana mapanga. Akishaona mtoto wake kabwela kabwela fulani, huangalia katika wale wanajeshi wake, kijana gani kidogo yuwaketi weza itetea hii kingdom, Ofikiria hii mbele, ufikiria mbele, tuko pamoja. Kuchukua wakamwambia, I take you as my son, yani akamuadopt, kisha akaja akampa ufalme na si damu, kisa na sababu akimbia dhurriyatu dhuafa. Ashamwangalia huyu jamaa ukimpa ufalme, haki ya Mungu, miaka 2 watampiga ufalme mwingine, hii kingdom itatawaliwa na wale. Na wao raha yao ilikuwa ni kuconquer, not to be conquered. Hadhire. Kwa hivyo kadri wanavyoweka mfalme, walikuwa wakiweka mfalme mwenye nini? Nguvu, mwenye akili, mwenye maarifa, wakijua huyu ufalme utapanuka. Lakini tatizo katika Uislamu huwezi fanya hivyo. Ud'uuhum liabaihim, Qur'an inatuambia hivyo, Huwezi mwita mtoto kasema huu wangu. Ukimwadopt mwite kwa jina la babake. Useme bana alikuwa aitwa Jamal Awad, sasa hivi nimekuchukua mtoto Jamal Abdussalam. Huwezi. Tabakia kuwa vile vile Jamal Awad. Hadhire na hata kurithi watarithi wao makabwela wasiokuwa na akili. Hao hao. Si damu yako mjomba. Damu yako. Kubwa. Hakuna venye jamani, hata hizi mali hivyo ulizochukua mali ukasema bana watoto wangu naona hawana akili, hii mali yote nakupa, ukampa mtu tu outsider. Kwa hivyo kando na hizi stress zote ambazo kwamba nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa asabaha i'saru, ikapatwa hili shamba na kimbunga. Wanahitaji ni whirlwind ama ni whirlwind? Whirlwind, kile kimbunga, tornado, ya tornado hiyo kimbunga. Hadhire. Sasa turudi nyuma kidogo kabla tufike katika masala ya kimbunga. Huyu mzee ambaye kwamba alikuwa na makampuni, alikuwa na nini, biashara hivi, wale watoto wake wanajali kwamba hizi kampuni zote baba alizianzisha? Ni swali tu, do they care? B, kukitokea zile employee gala sijui nini hizo ambazo kwamba hufanyika zile annual za mwisho wa mwaka, kutoka na mahoteli makubwa makubwa, kutoka na mavacation wapi. Je, kuna mfanyikazi yote anayejali kwamba Said sijui and what company, yajali kwamba Said ndo huyu? Nobody cares. Sasa umekuwa mtu mzima, umetoka katika spotlight, hakuna mtu yote anayejali kwa hii kampuni ulianzisha wewe from the start. Maanake sasa hii kampuni yako inaendeshwa na dhuria, Kinachobakia wale wazee hufanya nini? Wanataka kuwa recognized, So wataanza katika mazungumzo yao, mfano mzuri hapa mpaka msikitini, mpaka msikitini hapa. Hii ni homework natoa. Nyinyi hamjaona baadhi ya wazee ambao kwamba sisi vijana hatujali wamswali msikiti miaka mingapi, lakini hupenda kuwa recognized. Unajua bana, si ndo ilikuwa hapa ilikuwa tuswali msikiti wa mbao hapa, msikiti wa mabati. Who cares? Jamani, ni swali. Unajua yapo haya kwa sasa. Wajua sisi ndo tulichanga tukaeka hizi taa. Who cares? Na hao hao ndo baadaye huja wakawa nani masala kutaka kuimiliki msikiti. Imamu umesahau pengine unasoma soma Qur'an, hujaangalia saa, time ya kama imepita kwa dakika mbili, ukasema kwa swala swala, watu waswali. Kisa na sababu, wajua mimi ni alumni hapa, mpaka msikitini kuna alumni siku hizi. Kwamba wajua sisi ndo tulianza hapa. Ilikuwa kwa pita masimba tu hapa. Kinaangalia sasa hii ulikuwa ni msikiti. Sawa, who cares? Tulisema hii itwaje katika darasa ya jana? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Hii ndio mani, ni amali yako umefanya, anayejua ni nani? Watueleza iweje? Kwamba wajua nyote nyinyi ingekuwa hamuna kazi hapa kama si mimi. I started this company from the scratch. Si ndio lugha ambayo kama tumiki? Leo si mimi ingekuwa nyinyi nyote hapa hamuna kazi. Kwa hiyo ya hii kampuni ina historia ndefu. Do any of the employees walioajiriwa pale wanajali? Watu wasubiri party iishe, mtupe marupurupu yetu, tunywe vinywaji, kudansi wadansi, tuondoke hapa. Intaha al-khabar, shauri yako. Ulianzisha hii kampuni huku ianzisha. Unajua bana, wakati huo bana hata muadhin. Nani anayejali? Unajua siyazungumzi haya kwamba kuna mtu namtarget. Na hazungumza haya ndio hali halisi na mpaka katika dini yako. Wajua lau sisi si madrasa singekuweko. Wajua lau sisi huu msikiti usingekuweko. La haula Wajua lau si sisi ingekuwa hakuna Uislamu. Allahu akbar. Je, alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad? Wewe umefanya ile sadaka yako kati yako wewe na nani? Na Allah. Kwa hivyo wewe umefikisha sadaka yako mahali. Ala sabili mithale, ulitoa shilingi 50 ya wakati huo ambao sasa hivi kwa milioni tujalie, ukajengwa huu msikiti. Huu msikiti umesomesha watu. Hadhire, huu msikiti pengine kadhi alisoma hapa, tujalie. Huu msikiti kumeozeshwa watu, huu msikiti wameslimishwa watu, pengine hata huyo alioslimu baada ya muda katika wajukuu zake kwaja akatokea mwanachuoni kwa kupitia shilingi 50 yako. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, ulipanda lakini kila kinachofanyika katika huu msikiti unalo posho la thawabu au una? Unayo. Hadhire. Kwa hivyo janna yako ulipokuwa umenyamaza kwa muda, ile janna yako ikawa ndio ile birabua, si ndio hiyo tulizungumza jana? Kwa sababu wewe wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llah, Yesu ulitoa wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwa asabaha wabilun faatat ukulaha dhi'fain fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Mambo yako yalikuwa sawa wewe, lakini ulipokuwa mtu mzima imekuwa watu wamekusahau kwamba lau si wewe msikiti usingelijengwa, lau si wewe hii kampuni isingekuweko. Ni sadaka yako. Hao wote leo wapata riziki kwa kupitia juhudi yako, kando na kuwa ni waajiri wako umewaajiri, lakini wapata nini? Thawabu kwa kule tu kuangalia. Leo umekuja waanza kuwa, je, wale wanaambia you know I started this company from the scratch, I don't know I did this. Je, wale wafanyikazi usikia raha na hizo story? Lugha inayokuja vijana wanatumia ayo brag tu, tushajua basi story tu za jaba za zamani sio na maana. Hatujali ulianza hii kampuni kwa lori mpaka leo kwa watu waendesha Range Rover, nobody cares. So taka hizo Range Rover tuziendeshe, shauri yako. Kama ulikuwa ukitembea na mguu si hatujali umeanzia wapi kampuni yako, lakini waona waibatilisha sadaka yako. Lakini tumezungumza hii sadaka ni mfano wa haba ambao baadaye imekuja imetengeneza janna. Janna yenyewe ikawa na a lot, it was just a seed. Na mfano mzuri tumesema janna huanzishwa na just a seed, na watoto wako they are your seeds, ikawa ni dhurriyatu dhafa. Hadhire, wakashindwa kuhimili zile sadaka zako, wewe mwenyewe ukaanza kuja kuziharibu zile. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, janna imefikia peak, ko juu, imefika mahali hata na watu wale matunda. Allah asema fa asabaha i'saru, ikapatwa shamba hili na kimbunga. Na sisi tunajua namna gani kimbunga kiingia katika shamba ufanya, Lakini angalia i'sar pia yatengeneza kitu kinachoitwa asir. Asir ni juice, lakini juice haipatikani mpaka ufanye nini? Uminyeminye matunda, ublend. Hata ile blender yenyewe huzunguka vipi? Kama kimbunga, kama tornado. Ndio maana kwa kupitia ku blend, the blending process, ndio hiyo i'sar, ambapo kwamba pia mu'sar yaweza kuwa wakati ule nguo wakati ufanya nini? Waikamua. Ona, ukikamua nguo yenyewe utengeneza hiyo kama spiral zile, sio? Hadhire. Kwa hivyo i'sar, fa asabaha i'sar. Naangalia kuanzia nyuma tuzungumza ni asab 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 asab. Katika aya zote za nyuma tuzungumza, ukizungumza masala haya alayhi turabu, Mwenyezi Mungu asema nini? Fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Tulipokuja kumzungumzia huyu ambao kwamba yunfiquna amwalahum ibtighaa mardatillah kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa asabaha i'sarun.
Lile shamba likaja kupatwa na nini? Kimbunga Na tafadhali kimbunga wakati chazunguka, kuna baadhi ya mali waweza kuziokoa Kama ni nyumba pengine roof ndio itakwenda, lakini msingi wa nyumba upo. Kama ni baadhi ya matunda yamekuja yameharibiwa, zile zabibu, lakini tende zipo. Mawatermelon pengine si min kulli thamarat jamaa, mawatermelon yapo, sijui magari, baadhi ya magari yafanya nini, yapo, hayakuwa na ile tornado. Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema nini? Fihi naru. Yaani hichi kimbunga ndani yake kuna nini? Moto. Na hii ni phenomenon ambao kwamba ipo. Hizi tornado wakati mwingine huzunguka zikaja zikapita katika moto. Zikipita katika moto huuchukua ule moto ukawa uko ndani ya ile tornado. Hebu tusifanye sasa hii baadaye chukua simu yako, hebu search hizo the fire tornadoes, kitu kama angalia YouTube ziko, utaona sana sana. Nimeona sehemu kama Australia hutokea hizi hadhira, ndio hizi baadaye huja zikafanya mfano msitu mzima ukawaka moto. Unaona masala kama tukasema mbona msitu umewaka moto? Kwa sababu ya hii ili jambo. Kwa hivyo ikaja tornado ambayo kwamba ndani yake kuna fihi narun. Sasa kando na kuwa yapita katika lile shamba yaharibu, kisha kifanya nini? Ichoma. Je, kuna kitu inaweza kuokoa? Magari meenda, nyumba, bustani lile, mitende, ana au fiha min kulli thamarat, zote hizi zikawa ni zimefanya kuchomeka. Kisha fahtarakat, kisha angalia Mwenyezi Mungu aseme faharaqaha, pengine hii i'sar ikawa ni yenye kulichoma ili shamba, fahtarakat, ambapo kwamba imekuja kwa lazima likachomeka hilo shamba. Yaani shamba lenyewe lilikuwa lina udhaifu fulani kwa kupitia tornado hiyo ambayo kwamba ina moto ukaja ikachomeka. Amali zako na zangu ziko katika sehemu ya kuyumbayumba, aidha zikubaliwe, aidha zifanye zikataliwe. Katika sehemu yake hii ya udhaifu, wewe nayo ukaja ukaleta almanu wal adha ndani yake, ukaanza kueleza watu, wajua mimi nilifanya hivi, waanza kueleza sadaka zako. Kwa hivyo kule kueleza ikawa ni i'sarun fihi narun, ukaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa huna chochote na amali ulifanya. Angalia, kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat. Namna hiyo hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubainisha ishara zake, hubainisha mambo yake anavyoyafanya, la'allakum tatafakkarun, ili mufanye nini? Mtie akili. Siku zote jifunze kuwa na amali ya siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata baadaye, la'allakum tatafakkarun, kama namna ambavyo kwamba mtu huketi akapiga mahesabu. Hakuna mtu anayepiga mahesabu ya 2030 Watu piga mahesabu ya miaka na miaka zaidi ya 3000. Mtu ajua siwezi ishi miaka hiyo, lakini nataka dhuria yangu ije iishi vizuri kwa kupitia nini? Juhudi ambazo kwamba nilizifanya. Lakini hata ikiwa ni katika mujtamaa wako umefanya kitu cha khairati, usiwe na tabia ya kutoka ukaeleza watu. Unajua lau si mimi singelisoma hawa, tumwalipia fees sisi. Wajua lau si mimi msikiti usingelijengwa. Wajua lau si mimi ingekuwa mpaka leo mwatembea mpaka rifaro ndio mpate hospitali, lakini angalia tumewekea hospitali. Natakana wajua watoto wa siku hizi hawana shukrani kabisa. Hizi ibada zafanywa liwajhi llah, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wewe umefanya fanya siri yako, hata ikiwa waja msikitini wakumbuka wazi, pengine wewe ndiyo chanzo cha hii ardhi kupatikaniwa. Usitoke ukaanza kushika maiki na kuzungumza. Angalia kama ule mfano wa jana, Hata wale ambao kwamba huja wakaleta sadaka zao misikitini. Mtu mfano katika fundraiser msikiti, mtu akatoa laki, sadaka kubwa eh? Baada ya muda huja naye akawa advisor wa msikiti. Nani akupewa kazi? Jamani, atakaniwa huu msikiti. Kwa laki moja hapo uliotoa juzi jenge madrasa? Ha? Ama haya hayapo. Hakuna watu ambao kwamba huja wakasaidia mahali kisha ghafla kwamba wamiliki pale. Jamani, hii rangi msikiti, kwa juzi utuchangia msikitini pesa nyingi. Unajua huyu imamu bana siku hizi wewe. Kwa juzi jamaa. Bana tarawehe ya mwaka ujao mna mpangilio gani wa maimamu? Maimamu wako bana, kuna Sheikh Nuh na timu yake watatuswalisha, lakini nina suggestion. Lakini maimamu tunao wa kutuswalisha lakini nina suggestion. Unajua suggestion it's worth the 100K aliyotoa juzi. Na leo hutomsikiza, taongea. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Leo imekuwa wataka kutoa suggestion ya maimamu wa tarawih wa mwaka ujao kwa alfu, hata laki nyingi, 10,000 wengine. Alitoa 10,000 juzi kwenye mchango. Subhanal malik. Unajua bana, mimi sitaki tena. Mfano muone Sheikh Ahmad pale akiadhini, asiadhini. Taka ni kwangu ndo kadhini. Kwa ndo 10,000. Ndio maana Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Nyundo alikuwa zungumza, anasema wakati mwingine kuna baadhi hata matajiri sadaka zao zizichukua watakumiliki. Taka jana nimwambie shukrani. Sichukue. Lakini ninazungumza jana, tatizo letu nini? Njaa. Baba, sisi tuna njaa. Yaani hata ukajua wazi nitasema utachukua hivyo. Niseme tu, lakini mimi bora nakula. Lakini zina maudhi. Zina maudhi. Hatusemi watu wakatae sadaka, lakini wakati mwingine mtu akikuuliza, akikupa kitu muulize ni cha nini. Wallahi. Sheikh Isa, wakati mwingine mtu akikupa muulize ya nini? Hata kama wahitaji, usipelekwe na njaa zako baba. Uliza wakati mwingine. Ndugu, nipa 1000 ya nini? Bana, nakupa bana sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni rahisi kumshika wakati mwingine, bana, unajua gari yangu imeisha mafuta, utakuja kunisukumia? Anambia, sina time. Lakini juzi ndugu yangu ninakupa sio nipa kwa ajili ya Mungu baba. Mbona tunataka tumilikiane? Hadhira. Kile tatizo letu sisi tukipewa tuachukua tu. Hilo jambo la kwanza tumepata katika hii aya. Jambo lingine, sehemu tunazotoa sadaka sisi tuziangalie pia. Mwajua nyinyi, mfano hakuna sehemu nzuri ya kupiga biashara kama sehemu za kiimani, sababu hakuna anayefuatilia. Hakuna nzuri ya kupiga biashara nzuri kama sehemu zinazohusiana na imani. Mfano, tukizungumzia mfano madaris, madrasa, hakuna mtu anayejali ile madrasa waje katoa kina nani? Hakuna anayejali. Kuna mtu yote yajali? Mfano hii Madrasa Nur imemtoa nani? Kuna mtu keti akajali? Napiga tu mfano, sizungumzi siasa. Sema cheki apiga siasa, ni mfano. Kuna mtu yote anayejali? Lakini walillahi alhamd, madrasa yetu ina wadhamini, msikiti wetu una wadhamini, sio ni sadaka zao. Lakini wewe unayetoa wakati mwingine fuatilia. Kwa sababu gani? Hiyo kupanuka. Sawa, toa sadaka yako ukipiga mahesabu ya miaka, oneni naotoa madrasa, acha nifuatilie. Bana, ile madrasa nasikia ina tatizo la misahafu, lakini nataka niulize ile madrasa inatoa mahafidh wangapi? Ulize. Ile madrasa inatoa mahafidh kiasi fulani, wako wapi? Nataka wale maalumna mahafidh wao wako wapi? Kuna hafidh yuko Bahrain aswalisha, kuna hafidh mwingine hapo toa. Sababu wajua ule msahafu nitakaotoa utakuja kutoa mtu, na huyo mtu atakuja kutengeneza thawabu, atakuja kutoa watu. Kwa hivyo kupitia sadaka yangu, sadaka yangu, usitoe sadaka yako ikapigwa. Watu wa sadaka jamaa wazitia mfukoni wazipiga, haijaenda kokote. Tabaan kwa Mwenyezi Mungu thawabu unazo. Je, thawabu zako ni ile?
Tunazungumza ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna, thawabu yako imetengeneza janna. Sijui naeleweka, lakini yani kipindi watoa sadaka, toa sadaka kwa mpango, hii sadaka ipanuke. Naona unayosema, si nimeeleweka eh? Umeona mahali kwafundishwa watu kuja kutoke watu, hapo toa sadaka. Unajua shilingi 50 nilotoa kutanunua kalamu ambapo kwamba mwanafunzi atakuja kuandika, atakuja kuwa mwanachuoni, atatoa wanachuoni. Umeona hiyo? Siku ya Kiyama kwa kupitia penseli yangu nina thawabu za wanavyuoni. Hata sisi maimamu mtuangalie, wakati mwingine mkitupa, ukiona una tabia imamu ukimpa iwapiga, usimpe tena. Wewe ukiwa mpa mpe tu kwa nia kwamba anampa yeye sadaka. Lakini angalia akili zetu sisi, si bora ninatoa, si bora umetoa. Je, umepigilia mipango sadaka yako? Lugha nyingine tumezungumzia masala ya investment. Je, investment unaofanya umeifanya kwa fikra za hapa na pale? Investment naipiga kwa fikra ya miaka. Mimi nina mpango ya biashara iende kwa miaka, ije za biashara. Lakini mbona sadaka zetu hatuzifuatilii? Bana, na msikitini ninasikia pale ushatoa, umesikia mfano bana, twafanya fundraiser msikitini ya kutengeneza. Fuatilia ulipotoa, madrasa ilijengwa kweli? Je, wakati kwatakanwa kutafuta vitabu vilitafutwa kweli? Viliwafikia wanafunzi? Si inaeleweka? Si eti wafuatilia, waifuatilia sadaka yako. Hujambua uanze kwamba si tumtoa jamaa, mbona hamuja? Wewe si ushaona, jamaa tumtoa sadaka zetu wakazila. Unajua tu sadaka yangu haijazaa basi, lakini thawabu ziko. Thawabu ni ile mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, umpata hiyo. Kisha wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu atakuongezea anapotaka. Lakini mpangilio wa kuzipangilia sadaka ni utoe sadaka ukiipigia mpango kwamba ifanye nini, ipanuke, ije kusaidia wewe siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Nataraji haya tuliyozungumza tumefaidika nayo, na ikiwa tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosa ni kutokamana na upungufu wa elimu zetu. Wa aqulu ma qad sami'tum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.